Karibu katika kipindi chetu pendwa cha kuangalia historia ya watakatifu mashahidi wa Uganda, hasa vifo vyao jinsi ilivyotokea. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tumezungumza habari za kifo cha shahidi wa kwanza Mkatoliki wa nchi ya Uganda, Joseph Mukasa Balikuddembe, ambacho kilitokea tarehe 14 mwezi Novemba 1885 kwa kukatwa kichwa na mwili wake kuteketezwa kwa moto katika bonde la Nakivubo. Leo hii tunaangalia nini kilifuata baada ya tukio hilo. Ndugu yangu mpendwa, uonevu, mateso na kifo cha Joseph Mukasa havikuweza kuwazuia wanafunzi wa dini ya Kikristo kufuata imani yao. Badala yake, wanafunzi hawakuogopa kifo, ila waliogopa zaidi kufa bila ubatizo. Hivyo usiku wakawa wanatoka mbio wanakwenda kwa mapadre, wakawasihi wabatizwe mapema kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Nao mapadre walikubali ombi lao, wakaahidi kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha wanatimiza ombi la wafuasi hao. Matokeo, kesho yake tu, yani tarehe 16 Novemba 1885, wakawabatiza vijana watatu. Hawa walikuwa ni Karoli Lwanga, Jacobo Buzabaliao na Bruno Serunkuuma. Vijana hao walikuwa wameiva kitimamu katika imani, ndiyo maana mapadre wakaona hakuna haja ya kuweza kuwachelewesha. Sasa kwa vile kundi limeshapoteza kiongozi, mapadre wakaamua pamoja na wafuasi wengine kumchagua mmoja kati ya hawa wabatizwa watatu awe kiongozi wa Wakristo nchini Uganda. Hapo Karoli Lwanga ambaye alikuwa ni ofisa mwandamizi katika ikulu ya Kabaka na pia msimamizi wa vijana, akasimikwa kuwa kiongozi wa Wakristo katika nchi ya Uganda. Maana yake akirithi kiti cha Joseph Mukasa aliyeuawa. Naye Karoli Lwanga bila kusita akapokea kazi hiyo kwa mikono miwili, akaanza mara moja kushirikiana na mapadre. Na kesho yake tu tarehe 16 Novemba 1885 wakawabatiza vijana sita kwa mara moja. Vijana hao ni Dennis Sebugwao, Atanasi Bazekuketa, Gonzaga Gonza, Ambrose Kibuka, Anatoli Kirigwajo na Akres Kiwanuka. Sasa kati ya vijana hao sita wakaona bado kuna mwingine wa saba ana imani thabiti. Huyo si mwingine bali ni Ponsiano Ngondwe. Basi siku iliyofuata tena, yani tarehe 17 mwezi Novemba 1885, Ponsiano Ngondwe akabatizwa. Sasa kati yao hawa vijana saba waliobatizwa tena, kumbe Dennis Sebugwao ndiye shahidi wa pili Mkatoliki kufa katika nchi ya Uganda kwa ajili ya Kristo. Je, kifo chake kilikuwa namna gani na kilisababishwa na nini? Mpendwa, usikose kipindi chetu kijacho, tutakueleza wazi au kinagaubaga. Asante.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.